Na kuona kikaragosi umekuja.
Nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kuja kukusambaratisha.
Hapana, usiniangamize! Hapana!
Nimekuja kuokoa wanadamu wasiokuwa na hatia.
Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto mwema.
Kifaranga, nani alikupa uwezo wa kuzuia nguvu zangu?
Aliyekamatwa na Kiberenge akatoka salama. Kwa kuwa wewe umekamatika, wewe ndio bye bye, hautaendelea kuishi, hautaendelea kupumua kijana wangu. Leo kifaranga umekamatika na hakuna mtu aliyekamatwa na Kiberenge akatoka salama. Kwa kuwa wewe umekamatika, wewe ndio bye bye, hautaendelea kuishi, hautaendelea kupumua. Kijana wangu atakuwa na wasaa mzuri sana kijana wangu wa kuifanya kazi yake na kuimaliza kwa weledi, na hapa atakuwa na kikwazo chochote, kwa sababu wewe ndio kikwazo na kisiki katika njia yake. Umekamatika, Kiberenge atakufyonza damu taratibu. Ndio bye bye, hautaendelea kuishi, hautaendelea kupumua.
Wewe nitakunyonya damu taratibu taratibu, tulia. Hauwezi kutoka katika hiyo keji nimekufungia, hautaweza kutoka. Wewe ndoto yako Hiyo itakuwa ni bye bye ya maisha yako duniani. Wewe utapotea taratibu kama mimi ninavyokufunza damu taratibu. Mimi ndio Kiberenge, mzee wa kuwakamata kamata. Nimewekwa hapa kwa kazi maalum na kijana mwaminifu na mweledi. Sijawahi kushuhudia radi zinapiga namna hii. Kitu gani hichi?
Ni kitu gani hizo radi? Si hatujawahi kuziona. Hizi radi zinatoka wapi? Sijawahi kushuhudia radi zinapiga namna hii. Nini hichi?
Itakuwa huyu kifaranga amekuja kumchukua hapa. Sasa naona Kiberenge ana kazi gani sasa? Itakuwa amezidiwa nguvu na kifaranga akamwachia mpaka kaja kuharibu mpango wangu. Sasa naona kama naenda kufeli na hii mission inaenda kufeli kabisa. Da! Yaani mimi naona kama naenda kuteketea. Na awamu hii ni feli tena kwa upuuzi wa mjinga mmoja. Huyu kifaranga huyu anataka kunipanda kichwani kabisa.
Huyu mzee hana pesa huyu. Huyu kapulu tu huyu, hana pesa yoyote. Angekuwa na pesa angetembelea makalio. Angekuwa na tekenya tu gia. Lakini unaweza ukamdharau mtu, kumbe kwenye begi kule kuna pesa.
Mzee, najua ni wewe. Naomba nisamehe, nilipitiwa tu. Naomba nisamehe sana mzee wangu. Nimekosea, nimepitiwa tu. Begi lako hili hapa mzee wangu.
Nani? Mbona sikujui? Maana nasikia harufu ya kikwapa tu hapa. Wewe ni nani umenibeba? Eh? Wewe ni nani umenichukua? Mbona kama sio bosi wangu? Na kuuliza. Wewe ndo umeshakwisha. Nirudishe kwa bosi wangu ama
Mimi nikikuachia bado unaendelea kunishikilia. Mimi nikikuachia wewe unaendelea kunishikilia.
umeingia choo cha kike, hautaweza kutoka.
Ni upuzi gani unaniletea huu? Huu ni ujinga bwana.
Pole sana dada yangu.
Wewe ni nani na nimefika fikaje hapa? Mara mwisho nakumbuka nilikuwa natoka Kikoba.
Mimi ni mtoto mwema, nimekusaidia kukutoa kwenye mikono ya mtu mbaya.
Mkono ya mtu mbaya? Wewe. Haya, mbona tunashtuana tena jamani sasa hivi? Eh? Umekuja huku umekuja unanishtua nashtuka mwili mzima. Haya, umetoka wapi huko? Alafu wewe utakuja uniue wewe. Utakuja uniue. Mimi sipendi habari hizo bwana.
Mimi naweza kwenda.
Hapana, naomba tuondoke yote, kwa sababu anaweza kurudi na kunizuru.
Hiyo bangili itakusaidia. Hata atakapokuona atakimbia.
Kiberenge, wamewezaje kuondoka hapa wakati mimi ndio niliowaweka hapa eh? Na huo uwezo hawana, hawawezi kuondoka bila ridhaa yangu hapa kuondoka. Kwa nini waondoke? Wamefanya upuuzi wao kisha ndo wameondoka hapa eh? Najua nimefanya tena makosa, lakini kwa sasa sipo tayari kupokea adhabu yoyote ya kipuuzi ya ujinga. Mimi sipo tayari kuja huko mnakohitaji mimi nije. Acheni ujinga nyinyi. Mimi siwezi kuja huko mnakohitaji mimi nije na adhabu zenu za kipuuzi. Kumbe ni wewe, ulizani utanitisha au utaniogopesha. Mimi ndo mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndio mimi. Acha ujinga wewe.
Wewe rudi hapa kabla sijakata makalio yako. Unaonekana umechanganyikiwa kabla hata ya adhabu yako. Unahitajika na mkuu haraka iwezekanavyo.
Unahitajika na mkuu haraka iwezekanavyo.
Karibu sana ewe binti jasiri, chaguo letu, tunajivunia.
Wewe ni nani na kwa nini nipo hapa?
Mimi ni jicho lako la kuzunguka popote ulipo, na hapa ndio chimbuko ya nguvu zako. Kwa hiyo kuwa na amani.
Jicho langu? Kwa nini mkanichagua mimi?
Tumekuchagua wewe kwa sababu mama yako alikuwa anasaidia watu kama wewe.
Mama yangu?
Ndiyo.
Tangia nimekuwa mkubwa sijawahi kumwona mama yangu hata siku moja. Labda atakuwepo huku. Naomba mnionyeshe au nikae naye huku huku kabisa.
Hapana, mama yako alishatoweka.
Kwa sababu gani?
Mama yako alienda kumsaidia mtoto aliyekuwa anakaribia kufa. Kwa bahati mbaya akapata athari akapotelea huko huko.
Nionyeshe basi picha yake.
Huyu ndiye alikuwa mama yako. Pole sana. Na lengo la kukuita huku ni kwamba hivi karibuni tunataka kukuongezea nguvu, hivyo kuwa tayari kuzipokea.
Wewe mshenzi, sasa chagua moja, tukuondolee nguvu zako zote, ubaki kama kapuku ambaye hana mbele wala nyuma, ama unapanda kwenye hichi chombo uende ukatumikia adhabu yako. Tumeshachoka kufanywa watoto na wewe kila siku. Una sekunde chache za kufikiria. Fanya upesi, chagua chaguo moja kati ya hayo tuliokupa. Harakisha, hatuna muda wa kupoteza. Kama ilivyokuwa kawaida yangu kuwakaribisha wale wote waliofanya makosa katika kigoda cha adhabu, ili waje wapate haki yao ya msingi kulingana na makosa yao walioyafanya, kwa sababu juu yako wakuu wamekasirika sana kuona kila ukikaribia kuwapa chakula chao, ukikaribia kuwapa kile wanachostahiki, unafeli na unashindwa. Sasa unahitajika upate adhabu kwa sababu wewe haujifunzi, kila siku unafeli, unashindwa, na sijui ni kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kuikamilisha kazi kwa wakati. Kwa hiyo karibu sana, utapewa adhabu yako hapa kwa muda mchache, ili uendelee kujifunza na uwe makini katika kuzifanya kazi zako. Wewe endelea, pata adhabu hapa, na mimi nipo hapa na kusimamia, nikikukandamiza na kukufinya na kukugandamiza kwa adhabu kali, upate kujifunza. Wakuu wamekasirishwa na hawapendi kabisa. Wewe endelea, pata adhabu hapa, na mimi nipo hapa na kusimamia, nikikukandamiza na kukufinya na kukugandamiza kwa adhabu kali, ili upate kujifunza. Wakuu wamekasirishwa na hawapendi kabisa.
Mbona kama kuna kauwezo kameongezeka? Itakuwa katika ile adhabu kulikuwa kuna kauwezo ndani yake. Wameniongezea kauwezo kiujanja sana. Wamenipa adhabu lakini wakaniongezea na kauwezo ndani yake.
Mawezo kibao. Sasa kilichobaki ni kuwapelekea moto tu, na si vinginevyo, ni kuwapapasa na kuwapelekea moto kama ilivyokuwa kawaida yangu, mzee wa kifinyo, mzee wa kuwapapasa, mzee wa kuwapelekea moto, ndiyo mimi.
Nilishafanya naye kazi na kila kitu kikaenda sawa, hana tatizo lolote. Nilimkuta na tukafanya kazi pia. Ah, okay. Hebu subiri kidogo. He, kumbe ni wewe. Mbona unifuatilia kimya kimya hivyo?
Amna dada, amna.
Kumbe nawe unaishi mtaa huu?
Hapana, nilikuwa nimetoka kwa mjomba ndo nikakuona wewe, nikaanza kufuatilia nijue ni wewe, kumbe ni wewe.
Ah, haya bwana. Mimi naelekea dukani, sasa tukatembea basi kidogo.
Hapana dada.
Jamani, twende.
Hapana dada.
Twende bwana.
Mawezo kibao, sasa ni kupeleka moto tu. Sasa ngoja nijipoze na hizi ndizi za mpuzi mmoja anayeuza genge pale.
Hospitali yako na jinsia.
Asante.
Bali uwezo nao wa ajabu sana. Sasa hivi najihisi mwepesi kabisa na uwezo wa kutosha. Sasa wale wote walioponea chupuchupu katika kafara, sasa nina uwezo wa kuwaona wapi walipo. Sasa itabidi nianze na kale kandege kangu ka mwanzo kabisa kukakamata, nikamalize nikapoteze. Sasa ngoja nitafute ka usafiri katakuwa kananitembeza wakati na winda tundege twangu na winda tumfugo twangu ili nipate kuviangamiza. Sasa wewe utakuwa unanitembeza popote pale ninapoenda, popote pale ninapohitaji kuenda, wewe utakuwa ndo usafiri wangu. Nikiwa na winda tundege twangu, basi wewe utakuwa ndio usafiri wangu.
Ngoja nikupe zawadi yako.
Asante dada.
Haya.
Dada, ile bangili niliyokupa ipo wapi?
Nilikuwa nafua nikaona nitailowanisha, kabidi niivue, ila nimesahau tu kuivaa.
Dada, sio salama kutokuivaa ile bangili.
Sawa mdogo wangu, nitaivaa.
Sawa.
Tuondoke.
Dada, kwa sasa sio lazima kuvaa ile bangili.
Kwa sababu gani nisiivae?
Kwa sababu imeisha muda wake.
Sawa, tuondoke.
Oya Dunga, vipi man? Mbona umetoka tu nginja nginja huko unakuja unakwapua fegi yangu? Vipi, kuna shida kwani? Wewe vipi sasa, upo sawa?
Bonta. Yaani acha tu kilichonikuta pale kijiweni. Nilikuwa nimekaa zangu nafanya harakati zangu za kila siku pale unazozijua. Nimebeba mzigo naweka kwenye toroli, nipeleke nakopeleka. Toroli linaenda, yaani ile naeka hivi, linasogea lenyewe. Kama vile linavutwa, lakini hamna kitu ninachokiona ambacho kinavuta hilo toroli. Mpaka akili yangu ikachanganyikiwa kama nina pressure, ungekuta nimeshakufa mwanao. Yaani ningeanguka ghafla. Huwezi amini, maana ni kitu ambacho sijawahi kuonaga, yaani hilo balaa sijawahi kukutanaga nalo kabisa kwenye maisha yangu. Yaani ni kitu cha ajabu, sio kitu cha kawaida kile. Yaani sijawahi kuona, nafikiria mara kumi kumi. Ni kitu mchezo gani huo unaoendelea? Sijawahi kukutana na balaa kama hii.
Unajua nini man? Kuna mshenzi anacheza na akili zetu. Na huyo mshenzi tusipokuwa makini atatupoteza. Hata mimi ishanikutaga hiyo. Nilikwapua mzigo fulani hivi. Da, I say kilichonikuta nashindwa hata kusimulia. Ila nisamehe.
Mimi nataka ujifunze hii tabia, sitaki kukuona unaifanya tena, sababu umekwapura sehemu ambayo haistahili. Sawa?
Sawa, sitarudia tena. Dunga, huyu mshenzi tusipokuwa naye makini atusababishia matatizo makubwa. Kwa hiyo inatakiwa tumkamate, tumdhibiti ili aache kucheza na akili zetu, kwa sababu ni mjinga mmoja tu.
Yaani huyo jamaa yupi huyo? Mimi sijaona hata mtu aliyochukua ile toroli. Toroli nimeona linatembea lenyewe. Sasa unavyosema kwamba jamaa, sasa unanichanganya akili yangu na wewe pia. Jamaa yupi huyo? Mimi sijaona, au unamjua?
Mwanangu, ni kababu fulani hivi, kadogodogo hivi yani. Mwanangu kalinizingua ile siku wewe. Kaniletea shida balaa yani. Yaani nilikwapua kibegi chake fulani hivi, baada ya kukwapua kile kibegi. Yaani nilikaa nacho ndani ya wiki 3 man. Hakitoki hata yani. Yaani yule babu, alafu mimi najua alipo anapopatikana, yani yule tunampata kirahisi sana yule. Hawezi kuletea mambo ya ajabu mtu kama yule aisee. Yaani mwanangu aliniletea mapicha picha amani yani. Yaani niliteseka mani, niliteseka balaa. Yaani kibegi kutwa mimi nashika nacho hivi mwanangu, nashika nacho hivi. Hakitoki mani yani.
Wewe ndo kama hivyo man. Sema ngoja mimi niingie hivi kwanza, nikapate hata msosi kwanza.
Wewe nenda kapate, mimi nipo.
Nitarudi.
Ila hilo swala liweke kichwani, liweke akilini mwako. Poa basi.
Poa.